Yeye ni kweli, yeye anatenda, yeye ataniponya kwa jina la Yesu. Yeye ataniokoa na mabaya kwa jina la Yesu. Yeye atanilinda mguu wangu usianguke kwa jina la Yesu. Yeye ataniokoa na mauti kwa jina la Yesu. Hata kama upo kwenye mauti, hata kama unapita kwenye changamoto, hata kama unapita kwenye sintofahamu, wewe mkiri yeye tu, mwambie mimi naamini yeye atanivusha. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri udhaifu, usikiri kushindwa, usikiri kufa, usikiri siwezi, usikiri haitatokea. Hapana, kwani Mungu amesema haitatokea ama wewe ndio unasema haitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ijumaa tukijifunza haya kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Haleluya! Mungu anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Ya jirani zako anaweza asikuwazie mema, rafiki zako anaweza asikuwazie mema, ukoo wako unaweza asikuwazie mema, mke wako anaweza asikuwazie mema, ama mume wako anaweza asikuwazie mema, ama hata watu wanaokuzunguka wanaweza wasikuwazie mema. Maandiko anasema najua mawazo anayowazia ninyi ni mawazo mema. Anza kukiri ushindi kwenye maisha yako. Usikiri kufa, usikiri kukata tamaa, hata kama inakatisha tamaa. Wewe jiambia kwamba ndio inakatisha tamaa, lakini mimi ninamwamini yeye ambaye yuko upande wangu. Utauona wema wa Bwana. Biblia inasema Mungu atawatuma malaika zake wakuokoe na msiba. Ukianza kukiri udhaifu, unampa adui nafasi, anakushinda. Adui anakuja anakushawishi vingine. Kwa ili tuweze kushinda ni lazima tukiri uweza wa Bwana. Haleluya, haleluya. Hata kama unaumwa, hata kama mguu hauwezi kutembea, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaamini kuna uwezo wa Mungu kwenye mguu. Ninaamini yeye aliyefanya msalabani anaweza kufanya kwenye mguu wangu katika jina la Yesu. Ninatembea kwa ushindi, ninatembea kwa ushindi, ninaenda kwa ushindi, sio kwa sababu ya mguu ni mzima. Ninakiri uweza wa Bwana. Haleluya, haleluya. Petro aliitwa na Yesu, alimwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Yesu, naweza nikatembea? Akamwambia njoo. Akaanza kutembea juu ya maji, anatembea, anatembea, ghafla anaona nini? Mawimbi. Anapoona mawimbi anaanza kukiri kufanya nini? Kuzama. Alipokiri kuzama, alianza kuzama. Umepata ugonjwa, unasema ugonjwa unaniua. Mauti inapata nafasi, inaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri udhaifu, hata kama una udhaifu, wewe kiri uweza wa nani? Wa Mungu. Hiyo ni kanuni ya imani, hasa nyie wanawake, maana mwanamke ukata tamaa ni dakika 2. Imani ya mwanamke inayumba yumba hivi, inatakiwa isiyumbe yumbe, ikae imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wanawake ambao walikuwa na imani kwenye Biblia, kina Sara walimwamini Mungu aliyeahidi juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Achana na imani kama za mke wa Ayubu. Anaona mabaya, basi anasema basi mkufuru Mungu ukafanya nini? Ukafe. Sio tufe, ukafe. Huyo mwanamke alikuwa na roho mbaya sana.
Hampendi kabisa mume wake. Eti mkufuru Mungu ukafe, sio tufe ah? Kwa sababu kuna mabaya. Hapana. Lakini Ayubu anasema yeye anajua njia niendeayo. Mungu anakujua wewe kuliko anavyokujua hata mama yako aliyekuzaa. Mungu anakujua wewe kuliko ukoo wako. Mungu anakujua wewe kuliko marafiki zako. Mungu anakujua, yani Mungu ananijua mimi kuliko hata baba yangu anavyonijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nikate tamaa? Maadamu ninapumua, ninaamini nitauona wema wa Bwana katika jina la Yesu. Imani inanyanyua majibu kwenye maisha yako. Hata kama ni ugonjwa wa kufa, wewe usiseme ninakufa, ninakufa. Wewe sema Yesu nauona uzima, Yesu nauona uzima, Yesu nauona uzima. Utaona Mungu anatuma malaika wanakunyanyua kwenye kitanda hicho. Lakini ukishasema mimi ndo nakufa, jamani, kwa elimu kabisa, wasalimieni wadogo zangu. Malaika mtoa roho anafurahia, anakuja kukutoa. Ndio maana Daudi anasema sitakufa, bali nitafanya nini? Nitaishi, na sio tu nitaishi, ili niusimulie wema wa Bwana. Haleluya. Anasema yeye ya kwamba sitafanya nini? Sitakufa. Wewe umeshaaga ndugu zako, umeaga ukoo, umejisemesha mwenyewe ya kwamba mimi nakufa. Jamani, hapana. Futa hiyo neno kwa jina la Yesu. Futa hayo maneno ya mauti kwa jina la Yesu. Futa kushindwa kwa jina la Yesu. Usijione wewe hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekataa kujiona maskini. Nimekataa kukiri maskini. Nimekataa kukiri kwamba ninaweza nikauawa na shetani. Mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Na naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaamini kabisa hawezi kuniacha Yesu. Hawezi kuniacha. Ataniachaje kwa mfano? Kwa mfano ananiachaje kwa mfano? Ananiachaje huyu Yesu mimi? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hiyo imani, ukikaa katika huo mtazamo, shetani utamshinda, wachawi utawashinda, magonjwa utayashinda, dharau utazishinda, kiburi utakishinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kiri uweza wa Mungu. Utazame kama Yesu anavyokutazama. Usitazame kutokana na vile ulivyo. Hapana, hapana, hapana. Kuna mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Mkananayo. Huyu mwanamke alikuwa na shida. Alikuwa mtoto wake alikuwa na mapepo. Yaani yeye alijua shida yake, mwanae anafanya ana mapepo. Lakini alijua, alikiri kabisa ya kwamba Yesu Kristo aweza kumponya mtoto wangu. Akamfuata Yesu. Yesu akakataa. Wanafunzi wakamwambia, wewe mama, toka hapo, unatupigia kelele. Akaendelea kufuata. Yesu akamwambia, wewe mama, vipi? Mbona unanitaabisha? Wewe ni mbwa. Akamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Wewe tembea zako. Ina maana yule mama ni mbwa na yeye mtoto wake ni mbwa. Huyu amesema nani? Amesema nani? Yesu. Wewe ukiambiwa mbwa na mchungaji, unaweza ukahama kanisa. Kwamba mchungaji wetu naomba uniombee, nina yaani karibu na kufa. Ndio anambia, hebu tembea na mambo yako bwana, mimi niko busy. Mwanamke alipoambiwa mbwa akamwambia Yesu, hata mbwa huwa wanakula makombo ya bwana zao. Mimi nataka uponyaji, hata makombo ya uponyaji. Yesu akasema, imani yako imekuponya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mtazamo hauwezi ukatoka. Shetani anataka akuangamize, anataka akukamate kabisa. Yaani ukishamkubali shetani ukajiwazia kwamba mimi nimekata tamaa, ndio hivyo hivyo, nitaishia hivyo hivyo, hazitakuwa badilika, sitatokea tena, na itakuwa hivyo hivyo. Lakini wewe geuza, geuza, mwambie hapana, Mungu ananiwazia mema, kuna jambo ameniandalia. Maandiko anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na nini na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Ee Yesu, nimetua mizigo yangu kwako, nimetua magonjwa yangu kwako, nimetua mateso yangu kwako, nimetua shida zangu kwako. Mimi naamini unaweza. Unajisemesha mwenyewe, mimi naamini unaweza, mimi naamini unaponya, mimi naamini unaokoa, mimi naamini unatakasa, mimi naamini utaniponya, mimi naamini utaniinua, mimi naamini utanipa ndoa, mimi naamini nitajenga, mimi naamini nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Unaamini vipi? Mimi naamini tu, sijui itatokeaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Methali 11 mstari wa 5. Biblia inasema kitu kimoja cha ajabu sana hapa. Methali sura ya 11 mstari wa 5. Maandiko yanazungumza kitu kizuri hapo, na tusome hapo ili tuweze kuona. Haki yake mtu mkamilifu itamuongoza njia yake. Haki yake mtu mkamilifu itamuongoza njia yake. Haki. Sisi tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Tulipomwamini Yesu Kristo tumehesabiwa haki bure. Kitabu cha Warumi sura 8 kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya uzima imewaweka huru mbali na sheria ya mauti. Kwa hiyo shetani asikutishie ya kwamba una dhambi, una dhambi, una dhambi, una dhambi, wewe ni mtenda dhambi. Mwambie shindwa huko, wewe ndio mtenda dhambi, mimi ninahesabiwa haki bure. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtakatifu sio kwa sababu umetenda matendo matakatifu, hapana. Wewe ni mtakatifu kwa sababu umemwamini Yesu aliye mtakatifu, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ina maana wewe umeokota dodo, umeokota pesa, wewe umehesabiwa haki bure. Mungu anapokutazama anakuona wewe ni mtakatifu. Mungu anapokutazama anakuona wewe ni mtoto wake. Mungu anapokutazama anakuona wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na shaka. Kuna wakati unapita kwenye majaribu, shetani anakwambia wewe utakuwa mtenda dhambi wewe. Wewe bila shaka zile dhambi zako ndo zinakutafuna. Wewe bila shaka mwambie kama dhambi zangu nilishatubu nikasamehewa na Yesu, mimi nimesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyozitupa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tembea ukiwa na amani, tembea ukiwa na ujasiri ya kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, sio kwa sababu matendo mazuri sana, ni kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anaanza kubishana, wewe usibishane, mwambie ndio, kwa matendo ya sheria mimi ni mkosaji. Kwa matendo ya kuniambia kwamba sheria mimi ni mkosaji, kwa sababu navunja sheria, lakini kwa sababu ya Yesu mimi ni mwenye haki. Yeye amenihesabia haki bure kwa jina la Yesu. Hakuna laana zitakayonipata kwa jina la Yesu. Hakuna balaa itakayonipata kwa jina la Yesu. Hakuna maneno yatakayotamkwa kinyume na maisha yangu yakasimama kwa jina la Yesu. Yatoka kwenye vinywa vya wachawi ama kwenye vinywa vya waganga ama kwenye vinywa vya watu, Msalabani. Yeye alisema imekwisha. Sio mimi. Yesu. Yesu. Tunaenda kuomba kwa dakika moja. Yesu alisema imekwisha. Sio mimi. Na kama Yesu alisema imekwisha kwenye maisha yangu, nataka nione ya kwamba imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Pale msalabani ulisema imekwisha. Imekwisha. Leo hii kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, na ikawe sawasawa na neno lako ya kwamba imekwisha. Magonjwa yamekwisha, umaskini umekwisha, laana zimekwisha, balaa zimekwisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi nimebarikiwa, mimi ni mtoto wa Yesu, nyumba yangu imebarikiwa, uzao wangu umebarikiwa, familia yangu imebarikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, itoe amani kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ninapokea baraka zako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mabaya yaliyokusudiwa kwenye maisha yangu ninayaondoa kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ikawe nuru kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawazo ambayo maadui wamewaza juu ya maisha yangu, mawazo mabaya, mawazo ya uharibifu, mawazo ya uharibifu juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninayafuta kwa jina la Yesu. Kila mawazo yaliyotoka kwa mapepo, kwa shetani, kwa mizimu, ninayaondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ikae baraka, ikae baraka. Hebu tamka baraka juu ya maisha yako, jitamkie mema juu ya familia yako, jitamkie mema juu ya uzao wako, jitamkie baraka juu ya kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. Raboshekurabaka, katika jina la Yesu ninakiri ushindi, ninakiri uzima, ninakiri amani, ninakiri neema, ninakiri kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mabaya yaliyotamkwa juu ya nyumba yako, juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, wale mashangazi au wajomba au binamu au watu wametamka ya kwamba wewe hautasimama, kwa jina la Yesu leo hii hayatasimama. Kila maneno yaliyotamkwa, kila ukiri wa adui juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Ninakuombea sasa, uwe na neema juu ya maisha yako, uwe na baraka juu ya maisha yako, uwe na neema juu ya maisha yako. Upokee uzima kwa jina la Yesu, upokee neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Yesu uliye hai, natamka juu ya mama huyu, natamka juu ya familia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lolote ambalo adui alitamka juu ya maisha yako, mauti iliyoachiliwa juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiondoa juu yako kwa jina la Yesu.
Aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mchana wa leo, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu umetenda maajabu na umetufungua. Tunapokea neema katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
Shangilia Bwana Yesu na uketi hapo ulipo.